Asante.
Ndio. Tunaelekea kwenye mkutano wa Mwembe Yanga ambao unaanza siku ya kesho. Mchungaji kiongozi, Mchungaji Kristo Ngowi, una neno lipi kwa watazamaji?
Neno kubwa tu la upendo na kwa furaha kabisa tunawakaribisha wote wote, tunawakaribisha kwenye mkutano mkubwa mkubwa wa Injili ambao tutaanza kesho mpaka Jumapili.
Lengo kuu hasa la mkutano ni nini? Nyinyi kama EAGT Temeke mmeona nini ndani ya mwezi wa saba kuitisha mkutano kama huu?
Bado tunatimiza tu agizo la Bwana Yesu ya kwamba tuwafanye mataifa kwa wanafunzi, tukiwabatiza jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu na kuwafundisha kushika yote ambayo Bwana ametuamuru. Ni jukumu ambalo tumeachiwa la kufanya.
Mwaka jana mkutano ulifanyika hapa kanisani. Mwaka huu mnaenda kufanyia Mwembe Yanga. Kuna changamoto yote ambayo mlikutana nayo mwaka jana kwa upande wa mazingira mpaka mwaka huu mkaona mkafanya sehemu kubwa?
Mwaka jana ilikuwa ni semina tu ya hapa kanisani, lakini mwaka huu ni mkutano mkubwa huu ambao umati hauwezi kuenea kwenye eneo letu la kanisa, na ndio maana tumechagua Mwembe Yanga, mahali ambapo kila mtu atapata nafasi ya kusikia maneno ya Mungu.
Tuna waimbaji ambao watatuongoza kwenye mkutano huu. Tunaweza tukapata majina yao? Mheshimiwa yuko mbali. Basi nafikiri atakuwa na muda wa kulizungumzia.
Okay.
Una neno gani kwa anayekutazama?
Wanayetazama asikose kabisa mkutano huu na asiwe mchoyo, akaribishe na watu wengine, atangaze watu wenye mahitaji mbalimbali wafike. Atakayewahudumia ni Mungu asiyeshindwa, anayewapenda.
Lakini baba, kipindi hiki huu mwaka 2025 tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi, wananchi pamoja na waumini wanatamani kusikiliza maneno ya kuwapa faraja kuelekea kwenye uchaguzi. Kwenye hili andalio la mkutano mkubwa wa Injili, kuna namna ambavyo mnaweza mkawasaidia wananchi kutoka kule ambako wanafikiria na kuweka katika mlengo mmoja?
Na ndio maana ya mkutano huu. Unajua Mungu alisema ombeni mtapewa. Tunamwamini Mungu japo tumuoni kwa macho, lakini anajibu maombi yetu. Na Mungu amekuwa ni mwaminifu hasa kwa nchi yetu. Bado tutakuwa na wakati mzuri wa kuombea uchaguzi unaokuja, na tunamwamini Mungu anakwenda kutusaidia na kutupa viongozi ambao wataliongoza tena taifa letu.
Kuna vitu gani labda ambavyo mmejiandaa navyo kuelekea kwenye mkutano huu ambavyo pengine mlikuwa hamfanyi kwa mikutano iliyoisha, lakini kwa msimu huu mmeamua kuboresha zaidi?
Ni maombi tu. Maombi ndio silaha. Ni maombi tu. Tunahimiza kila mtu apate kumwomba Mungu kwa ajili ya uchaguzi wetu wa amani, kampeni za amani. Kama kuna roho yote ya machafuko ya shetani, Mungu atushindie, tuwe na amani.
Naitwa Joseph Mwinula, ni mzee kiongozi wa kanisa la EAGT Temeke. Tunafanya kazi kwa pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Kristo Isaac Ngowi, na ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano, na tumeshafanya maandalizi ya kutosha na sasa tunaingia katika utendaji. Kwa hiyo tunakaribisha wote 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 wanaosikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari waje washiriki pamoja nasi. Mwinjilisti Diana yupo, atakuwa ni mhubiri na mnenaji wa maneno ya Mungu na atatoa huduma ya maombi na maombezi kwa wagonjwa na wote wenye shida na matatizo mbalimbali ya kimaisha. Bwana atawafungua.
Una neno lipi la kumwambia yule ambaye anakutazama wakati huu kuelekea kwenye siku husika ambayo ni kesho?
Sana sana mimi nawakaribisha tu wote wanaosikia, wanaotuangalia mahali popote walipo, waweze kuja katika viwanja vya Mwembe Yanga kuanzia siku ya kesho Jumapili mpaka Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 8. Tunawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa Joshua Isaac, ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mkutano mkubwa katika kanisa EAGT Temeke.
Bwana Joshua, natamani tujue tuna maandalizi mpaka sasa yakoje?
Maandalizi mpaka sasa yamekamilika, na hii kwa sababu ni kanisa mama, maandalizi ni makubwa. Kama ambavyo mnajua kanisa la Temeke ni kanisa kubwa hapa nchini, ni moja ya kanisa la kwanza kabisa katika makanisa yaliyokoka hapa nchini. Kwa hiyo naweza kuliita kama kanisa mama hapa nchini, na hakuna mkubwa kuzidi mama. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa yanayostahili heshima ya kanisa mama.
Kuna makanisa mengine ya jirani ambayo mmealika?
Makanisa ya jirani ni mengi ambayo tumealika, makanisa ya waliookoka wenzetu tumealika, makanisa ambayo si ya dhehebu letu tumealika, na tumealika watu wote wenye wanaopenda kusikia habari za Yesu, wote wanakaribishwa.
Tuna waimbaji ambao watatuhudumia.
Tumealika waimbaji wakubwa mbalimbali na kwaya mbalimbali za maeneo ya hapa jirani na kutoka maeneo ya mbali kidogo. Tumemwalika Boaz Duncan kutoka Mwanza, watazamaji watakuwa wanamfahamu. Tunaye Joel Lwaga kutoka hapa Dar es Salaam, tunaye John Lisu kutoka hapa Dar es Salaam. Hawa ni waimbaji wakubwa katika tasnia ya muziki wa Injili, wanafahamika sana. Pia tumealika kwaya ya Mtoni kwa almaarufu kwa jina Lulu. Lulu kwaya itakuwepo pia. Na pia tuna kwaya wenyeji kama Temeke Revival, kwaya kongwe kabisa hapa nchini. Tuna kwaya Baragumu watakuwepo, tuna vikundi vya Lailoi, bila kuwasahau watoto, kwaya watoto hapa kanisani ambayo inakuja kwa kasi sana, nayo itakuwepo ikimsifu Bwana.
Hebu nipe picha ya uzinduzi wa mkutano huu. Unaiona picha gani kuelekea kwenye uzinduzi huu?
Uzinduzi wa mkutano huu unaona picha kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika viwanja vya Mwembe Yanga, haijawahi kutokea katika eneo la Temeke, haijawahi kutokea katika mwili wa Kristo katika hii miaka hivi karibuni. Tuko katika kizazi kipya na Mungu anatumika kwa jinsi ya ajabu. Kwa hiyo watu wategemee mkutano mkubwa ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kuvuna watu kuja kwa Yesu Kristo.